Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Hii hapa ni The Conversation Minutes Lisike, niko na Vigalax 96 Victor Madaha.
Yeah.
By the way, leo tumesema tukuletee story ambayo imetrend sana siku tatu nne zilizopita inayomhusu mchezaji kutokea timu ya taifa ya Morocco, lakini pia anachezea timu ya Paris Saint-Germain PSG, Achraf Hakimi. Watanzania wamekuwa wakimtengenezea meme Hakimi, bingwa wanasema, wanamuita bingwa.
Bingwa. Champion.
Lakini njoo nikwambie kitu kwamba wanawake wanakerwa sana na hicho kitu.
Uh-huh. Ah, we.
Yaani wakiona hizo bio za wanaume wanamshabikia Hakimi wamekuwa wakikerwa sana, na sio tu wanawake, wanaume pia wenye pesa.
Uh-huh. Yeah, of course niliona somewhere watu wameandika hizo sawa, mnataka mwekeze hizo pesa zenu kwa baba zenu. Je, hizo hela zenyewe mnazo?
Inaonekana watu ambao tuna fight, yani watu ambao ni hustlers wamefurahia Hakimi
Eh, yeah, sana. Like watu wamekuwa very excited yani.
wanawake wanatukomeshaga. Yeah, by the way, kabla sianza na hii story ya Hakimi, nataka nikupe pia mkasa uliomkuta Dr.
Mm.
Dre kipindi hicho, akiwepo pia kwenye mkasa kama huu. Dr. Dre bwana by the way alikuwa na mwanamke ambaye alikaa naye kwenye uchumba muda mrefu sana.
Mm.
Umeona eh? Alipokaa naye kwenye uchumba aliingia naye ni mkataba baada ya kuingia sasa kwenye ndoa, baada ya bwana uchumba umetosha.
Ndio.
Kuingia kwenye ndoa, yule mwanamke alimweka kama mtu ambaye wakiachana, yani ikija wameachana, hapati hata kitu, inaondoka yeye
Eh. Ehe. Hata kimoja. Yaani tu umesign yani.
wamesign. Kwa sababu yeye ndoa Marekani una sign, yani ndoa wanasemaga ni scam, yani kwamba ni mkataba baina yako wewe uliyemuoa na serikali.
Eh. Eh. Ndio.
Yani kwamba ndoa ikivunjika serikali inapata kitu.
Mm. Mm.
Yani sio kama bongo bongo eti ndoa inavunjika ni maneno.
Eh.
Serikali inawatoza kwa kuvunja ndoa yenu.
Kuachana kwenu na sisi tupate chochote kitu yani.
Lakini pia kama nyie mtakuwa mlisaini kati ya hii mikataba ambayo naenda kusomea kwamba mkiachana mgawane mali, mkiachana umtunze mwanamke. Yani kuna kugawana mali afu kuna kumtunza mwanamke, ile child support kama mmepata mtoto, alafu kuna mtu aondoke kama alivyokuja.
Eh.
Sasa Dr. Dre katika ndoa yake ya kwanza na huyo mwanamke, by the way ni ndoa ya kwanza, alisign kwamba mwanamke wakija kuachana asipate chochote, aondoke kama alivyo, na mwanamke alikubali.
Eh. Eh. Mhm. Mm. Yaani ondoka na mali zako na mimi baki na ulizonikuta nazo.
Yeah, kama una mali zako ondoka na mali zako, si umeelewa?
Sure.
Lakini zangu siguse.
I like it.
Lakini baadaye cha kushangaza, Dr.
Uh-huh.
Dre bwana, penzi likawa zito. Unajua wanawake bwana, wanawake bwana, wanakwambia wanashindana mwanamke, akapewa vitu vya moto.
Ah, we. Akaanza kupewa vitu.
Na yule mwanamke naona alikubali kwa sababu alijua anaenda kufanya nini.
Eh, aliingia na mission yake.
Akampa uroda. Tanzania wanasema uroda.
Mhm.
Akampatia uroda Dr. Dre.
Uh-huh.
Dr. Dre sasa akaenda kubadilisha bwana.
We.
Kwamba tukiachana tutagawana mali.
We are family.
Yeah, we are one.
We are one. Tuna watoto. We are kid, tuna kids hapa.
Guess what?
Mhm.
Walivyoachana.
Mm.
Unajua ile una drop.
We.
Yeah, huu ni mfano pia kutokea kwa tajiri mmoja ambaye pia ni nani? Ni Bill Gates nadhani.
Yeah, Bill Gates.
Yeah, baada
Ilikuwa ni kama miaka 3 imepita nyuma. Ilikuwa
ya kuachana mke wake akashuka kutokea namba 1 kuwa tajiri namba 1 duniani mpaka namba 3. Imagine pesa kiasi gani zimedondoka.
yeah, nakumbuka ilikuwa ni pesa ndefu sana.
Alafu yule mwanamke baada ya kwenda kwa huyo mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule, na zile mali zake ambazo amechukua ni half ya Bill Gates.
Eh, eh. Ilikuwa kiasi kirefu sana. Mm.
Baada ya kwenda na kwa yule mwanaume wakakaa miaka miwili waka break up. Alafu ndoa aliyofunga ni kwamba walisign kwamba tukiachana mali tunagawana.
Akachana. Eh.
Kwa hiyo akajikuta nagawa zile mali alizochukua kwa Bill Gates kwa mshikaji.
Wacha. Eh.
Na ndoa ilikuwa ni miaka miwili tu.
Muni akajiokotea kibunda chake yani.
Sasa hicho ndio kitu ambacho wanaume wengi waga wanachukizwa. Unajua hii Hakimi watu wamefurahi sio kwa sababu tu wamefurahi kwa sababu mwanamke amekosa.
Yeah.
Kwa sababu watu wengine wanasema wanaume wana roho mbaya. Kwa hiyo after all that ina maana trust ilikuwa haipo baina yake na mke wake, unajua.
Itakuwaje? Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo kweli hata mimi ukiniambia kwa upande wangu nahisi kama vile hasa Hakimi alikuwa anaishije na mwanamke kama alikuwa muamini kiasi hicho.
Yeah, sure.
Yeah, lakini ukiangalia kwa upande wa pili watu wanafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu wameona mafunzo kutoka kwa watu ambao walikuwa na pesa na walipoteza.
Yaani tumezoea kusikia side tu ya wanawake, yani kwamba mwanamke anadai talaka, anadai kiasi chake, malipo yake, kiasi magawano na vitu vingine kaa hizo.
Yes, yes. Kweli.
Lakini hii side ya mwanamke sasa na yeye imemkuta, yani ana kibunda chake, alafu mimi naye anataka achukue naye kiasi chake.
Hii ya Bill Gates nadhani ndio iliwafunza watu wengi kwa sababu imagine Umechuma mali zako ukagawana na mke wako ambao mmeachana, alafu mke wako akaenda akaolewa kwa mtu mwingine akasign kwamba wakiachana watagawana mali ambazo watakuwepo wanazo, haijalishi ni mwanaume au za mwanamke.
Sasa eh.
Alafu mwisho wa siku miaka miwili wamekuja kuachana, zile mali ambazo ni za Bill Gates ambazo alimgawia mke wake, mke wake naye akamgawia mshikaji mwingine.
Imagine. Sio
Inauma, unajua inauma. Ni bora yani ni bora ujue kabisa ile mali imeondoka tu na ule mwanamke ameenda kufanya maisha yake.
so poa. Amesepa nayo yani like hivyo.
Kuliko mtu anaenda kutumia mtu mwingine ambaye alikuwa hata imuhusu. Umeona?
Imagine.
Kwa hiyo Hakimi watu wamefurahi kwa sababu huyu mwanamke wanahisi kama, maana naye ni miaka miwili tu hapo kwenye ndoa. Ina maana labda alikuwa yupo kwa Hakimi kwa kitu fulani, anaamini kwamba huyu ni mtu mkubwa, mwisho wa siku mimi nikisema tu break up. No, umeona hata walivyoachana yeye akakimbilia moja kwa moja kwenye kugawana mali.
Watu nataka hii mtonyo.
Ya akafeli. Yeah, sasa ngoja tukupe hii story ya Hakimi kama utakuwa umesikiza juu juu tu by the way.
Yaani mtu haifahamu sasa kwa yule ambaye anasikia tu juu juu labda.
Na haifahamu. Yeah. By the way, tuanze na Hakimi mwenyewe ambaye alizaliwa Novemba 4 mwaka 1998. By the way ni kijana mdogo.
Oh. Mshikaji wa miaka 24, 25.
Yeah, 24. Ni mdogo sana. Amezaliwa Madrid by the way, Spain, lakini ni mtu wa Morocco.
Oh.
Ya familia yake, mama yake ni mtu wa huko. So story ambayo ina trend ni kuhusiana na yeye kuachana na mke wake, alafu mke wake akajikuta ameingia kwenye aibu nzito.
Oh.
Maana ile ni aibu mzee.
Ile ni aibu.
Yaani alafu no.
Yaani umekimbilia kibunda afu umekikosa.
Yaani aibu kubwa.
Yaani tutajisikiaje hapo?
So huyu binti anaitwa Hiba Abouk. Sijajua kama wanavyopronounce hilo jina ndio hivyo, ni Hiba Abouk. Yeye ana utajiri wa milioni 2 pesa za Kimarekani, dola milioni 2.
Okay.
Yeah, so angeachana na Hakimi wangegawana zile mali, basi angemove kutoka kwenye milioni 2 mpaka milioni 8.5 dollars za Kimarekani.
Wache.
Si umeelewa? Kwa sababu alitakiwa achukue, hakutakiwa kuchukua, I mean, half and a half, ila kuna percentage ambayo alitakiwa ichukue. So ingempeleka kutoka kwenye milioni 2 ingempeleka mpaka milioni 8.5 million dollars.
We.
Imagine anapoongezewa 6 na kitu.
Yaani kitonga vile yani.
Yani afu kwa miaka miwili kwenye ndoa
Kutoka kwenye US dollar milioni 2 mpaka kuna utajiri wa US dollar milioni 8.5.
milioni 2, unaweza ukaona. Na hii mi nahisi mwanamke mwenyewe sawa ana status kwa sababu ni mwigizaji.
Oh.
Yani mwigizaji ana jina, ni actor.
Ni actor.
Lakini mimi kwa upande wangu nahisi pia alikuwa ametarget kitu. Kwa sababu baada ya kuachana na Hakimi, masaa 24 zikaanza kusambaa picha yuko na mwanaume mwingine.
Really? Oh. Alikuwa na mchongo wake.
Unategemea nini? Kwa sababu mtu ambaye unaachana na mtu, tunaamini kwamba mlikuwa kwenye mgogoro na labda itakuchukua muda kukutana na mtu mwingine.
Basi kapita hata kamwezi kamoja basi mnaviziana viziana ile vipi?
Yani kwamba afu unakuja kuonekana tena na mtu mwingine.
Katambulisha mshikaji kula imekuwaje? Sasa hata kama no.
Hii si inaonekana ni plan mwanangu.
Na hii mimi ninavyoiona inawezekana walikuwa na huu mgogoro ulianza before, yani mapema ulianza.
Yeah, of course, haikuanza tu ghafla.
Umeona? Na nahisi mshikaji alielewa kwamba demu wangu itakuwa na mshikaji mwingine na akausoma mchezo. Na wasiwasi mshikaji inawezekana kabadilisha hizi mbanga zote hizi katikati ya mahusiano.
Yeah, so taarifa ni kwamba Hakimi aliamua kutransfer kila kitu bro.
Acha.
Kila kitu.
Anacho own
Kila yani Hakimi hata akaenda kununua kiatu dukani, anampigia mama simu amtumie hela.
kitu. Bi mkubwa fanya maelekezo huko.
Aidha ampigie simu kama wanakaa nchi tofauti, labda inawezekana mama anakaa sehemu yake, Hakimi anakaa sehemu yake. So either ifate pesa kwa mama ama mama amtumie Hakimi kiwango kutoka, yani kutoka kwa mama kuja kwa Hakimi, lakini ni pesa ya Hakimi. Si umeelewa? Kwa hiyo kila anachokifanya lazima avute ng'ola kwanza. Oh, bi mkubwa, nataka ninunue gari. Audi hapa ni dola za Kimarekani labda milioni 40 ngapi?
Mom, nataka nikafanye shopping.
Shopping. Kwa sababu hata nguo risiti zimeonyeshwa ni kutoka kwenye benki ya mama Hakimi.
Tunafanyaje hapo? Acha.
Yeah. Kwa hiyo ni akili kubwa by the way alifanya. Kama alifanya katikati, na kama ulivyosema hapo mwanzo, watu wanaweza wakahisi labda Hakimi alifanya hii before. Mimi nahisi baada ya kuingia kwenye ndoa mama akamsoma. Unajua wamama pia
Akasema hii hapana hii.
hii hapana.
Mwanangu hebu nahisi kuna kikao kilifanyika cha familia.
Tutumie akili kwa sababu simuona baada ya kesi wakaandaa sherehe. Ina maana mpango ulikuwepo.
Nilikuwa pati kabisa linaendelea.
Kwamba huu mwanamke huyu, unajua ile unaenda nyumbani unamtambulisha mtoto wa kike, alafu mama anakuambia
Mama huyu
umempenda lakini
Tutaona. Unajua kuna unaambiwa sawa sawa sawa, tutafanyaje sasa?
Ndio
Lakini pendaneni tu.
alafu baadaye mama anakuja anakuambia usinichezee.
Hiyo chumbani sasa hiyo.
Usinichezee. Hapa mimi sioni ndoa.
Hakuna mwanamke hapa.
Hakuna mwanamke. Mimi nahisi ndo Hakimi alichokifanya kwa sababu hii imekuwa kama kuna, yani ile furaha imekuwa kama kuna kitu alikifanya before.
Lakini Sike, kuna ile ambalo watu wameona kama like Hakimi kama amefeli kiupande mwingine. Unajua wakati zinatoka zile news za kwamba mshikaji ame escape issue ya mahakamani na vitu vingine kaa hizo, net worth yake ipo kwa bi mkubwa huko na vitu vingine kaa hizo, watu walikuwa like, yo, congratulations nigga, umefanya poa sana hizi harakati bwana, kila mtu akae na pesa yake na vitu vingine kaa hizo. Lakini ilivyokuja sasa Hakimi pia anataka mali ya mwanamke. Ushanaelewa? Kama dunia ikapasuka sasa pale. Unajua kuna ile mwanzo watu walikuwa wanakuwa bwana, sababu ni ya kwake ya kwake. Kwenye kutaka mali ya mwanamke pale. Hiyo wewe ulichukuliaje kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu nahisi mwanamke sitaka mkomoe Hakimi. Maana kudai half of your properties ni kukukomoa yani. Tuone unarudi vipi. Yani wewe si mjanja.
Una revenge vipi issue?
Ngoja sasa nikurudishe chini. Kwa sababu kama nilivyokuambia hapo kwa Bill Gates, yule mwanamke wa Bill Gates baada ya kwenda kufunga, though yeye ndo alikuwa na pesa nyingi kwa sababu yule jamaa alikuwa tu ni mwalimu wa shule. Ina maana yeye ndo alienda na almost 8% ya pesa.
Bill Gates.
Kwenye, umeona? Alienda na 8% ya yule mwanaume aliyemkuta labda alikuwa na 20% tu ya pesa.
Da.
Kwa hiyo ile 8% wakajikuta baada ya kufunga ndoa kusema tukiachana kila kitu ni cha kwetu. Kwa hiyo ile 8% yako unajikuta unaondoka na 50%.
Da. Yaani
Alafu mshikaji unamwachia hiyo I mean hiyo 50 ambayo pia mlikuja mkaikombani kama mia.
afu me break up pale sasa. Unajua kuna ile sasa
Lazima uwe na depression. Unajua watu, unajua vifo, mtu sio unasema magonjwa, mtu anakufa na depression.
kabisa yani.
Wewe imagine pesa kiwango chote kama Hakimi. Hakimi ni ana zaidi ya paundi 19.
Imagine.
Umeona? Hizo ni milioni.
Mamilioni sema ni mabilioni, mabilioni.
Mamilioni. Ni milionea Hakimi yani.
Yani ana utajiri yani.
Umeona? Ana utajiri mkubwa. Ina maana angegawana kwenye maana na wanasema kwamba ilikuwa ni I mean 40 kwa 60. Ina maana mwanamke atakiwa achukue asilimia 60. Umeona?
Mia hiyo ikiwa na 40.
Asa
Alafu mimi ndo nilikuwa wewe hivi unaangalia mpira watu wanapopambana. Dakika 90 watu wamechoka na fight yani. Watu wapate mabonus yale kiwango sio kwa benchi unafanyaje?
ndio wala kwambiaje, depression, mawazo anaweza akamua mtu.
Na hii watu nimeona kwa mfano nadhani yule ni Peter Okoye wa P Square yule mshikaji yule.
Yeah.
Alikuja na maoni yake akasema kwamba inakuwaje unafunga ndoa na mwanamke alafu kwenye masuala ya pesa, mali na vitu vingine kazi unamweka pembeni.
Alitoa comment.
It means that kama mwanamke ulikuwa muamini au umpendi labda.
Peter ni kama alikuwa yeah, hiyo pia ndo maana nikasema mwanzo
Hii tunaweka vipi?
Peter alichokiongea ni kwanza amemtetea binti, ya amemtetea Hiba.
Amemtetea binti, amekaa side yake.
Na kwa upande wangu maana alisema kuna maneno mengine alisema makali, alisema kama umefanya hivi kwa ajili ya mama yako basi I mean, kama mama yako pia anafurahia kwenye hili basi pia aje kupata mkwe kama wewe. Umeshaona?
Yaani anamaanisha nini? Hebu nielekeze kidogo.
Yani kwamba simuona amemfanyia yule binti yeye amefurahi, basi pia watoto wanaozaliwa waje kuwa kama Hakimi. Maana yule si mwanamke, mama si ndo kafanywa vile. Si kwa hiyo ni kama vile ana, yani kwamba huyo Hiba aje kuzaa mtoto kama Hakimi. Si umeelewa?
Ah, okay.
Yani kwamba mwenye roho kama hiyo.
Yani aombe itokee iwe vile yani.
Iwe vile, afu ndo utaona pain. Alafu pia anasema kama alifika hatua mpaka watu wakaanza tena kumtukana na yeye.
P.
Akasema kama unahisi mama yako ndo anakunanilii zaidi, basi ungemuoa hata mama yako.
Oh. People wakawa wanaingia ndani kabisa.
Akasema hamna. Kuna watu walimsupport by the way.
Na dunia imekaa katikati hivi.
Walisema wakasema kwamba ni kweli kwa sababu mwanamke ni kama vile alikuwa haaminiwi na Hakimi mpaka familia.
Hata Uliona ujumbe wa Steve London?
Hapana, hiyo alisema
Ah, we, nadhani kaa kimya. Kaunga hoja babu, kaeka mezani yani, kasema men ubaki na hela yako, girl ubaki na hela yako.
Akasema
Kila mtu abaki na pesa yake yani.
definitely. Mimi hapo ndo nipo. Mimi ukiniambia kwenye hoja hii, mimi nasimama kwenye hiyo.
Kila mtu abaki na maokoto yake babu.
Kila mtu abaki na maokoto yake bwana.
Yaani kama ulikuja ukalikuta liko zero, hapo sawa.
Mimi inawezekana napiga kelele hapa asubuhi mpaka jioni. Alafu mwisho wa siku tuje kugawana mali.
Imagine
Hiyo ya make sense. I make sense.
Yaani haiji.
Yaani haijalishi hata kama tunapendana kiasi gani.
Eh?
Haijalishi. Kwanza hapo Afrika ndo maana wanalogana.
No, yaani kukuacha hivi bila maokoto yote ni dhambi, tutakuachia kiasi chako, lakini sasa isije kaa yani ndo nusu kabisa yani.
Sasa ngoja nikurudishe kwa Dr.
Ah, no bwana yani.
Dre.
Ehe.
Dr. Dre yeye baada ya kuachana yule mwanamke alimwambiaje? Alimwambia, maana Dr. Dre alikataa kwanza kugawa, I mean half ya mali, half ya property.
Ehe. Akasema haiwezekani, no.
Akasema haiwezekani bwana. Kwanza mimi nilikuwa sijakuweka, sijui nilikuwekaje, nilifanya nini?
Kama ulinichawia hivi.
Kwa hiyo yule mwanamke akamwambiaje? Akamwambia utakuwa unanipa every month $2 million
We.
kwa ajili ya kutimiza mambo yangu. Every month. Kila mwisho wa mwezi umpe milioni dola.
Pesa ya matumizi.
Yes.
We, kamshahara unakono.
Milioni, bro.
Yani uko nako, yani unashinda zako, umetulia, umepoa.
Dola milioni 2. Afu akamwambia list vitu ambavyo unataka hiyo milioni 2 ifanye. Kama nione je itakuwa ni part of matumizi yako.
Ehe.
Mwanamke akaanza kumkomoa.
Acha.
Akamwandikia hadi clothes.
Kodi.
Yaani ukiangalia pesa aliyoweka kwenye clothes kwa mwezi, mpaka ujiulize hizi nguo anakuwa anavaa kila dakika hapa.
Au ana NGO ya kwenda unakula sigara huko.
Yaani hizi nguo atakuwa anabadilisha kila baada ya dakika 10 anabadilisha nguo.
Au unafungua duka.
Kwa sababu ni pesa nyingi. Akamwekea meal anavyokula. Kwamba hii chakula wewe unakulaga hivi wewe.
Itakuwaje hii?
Ila tu ile ni ndio maana nasema kuna kukomoana pia kwenye hili. Yaani mwanamke anataka pia kuona ukidrop. Kwa sababu kama unasemaga ex, ukishaachana naye ex ni adui yako unajua.
We, yani
Kwa hiyo usitegemee kama atataka, wachache sana wanakuaga marafiki au wanakuombea mazuri.
yani sana sana sana.
Kwa hiyo wengi waga anaombea afilisike, hata yeye apate mwanamke la ajabu, yani ndio hivyo.
Apoteane huko.
Kwa hiyo ukiachana na mwanamke definitely yeye anakuombea ufail.
Poteane huko.
Ili kesho akuone. Si unaona nani aliimba wewe? Nimekutana na ex wangu kakonda.
Mbwa yule.
Sasa ina maana ni mtu ambaye hufurahi kuona ex wako akiwa na mafanikio. So kwa Hiba alikuwa anataka muona Hakimi
Akipoteana hapa katikati.
yani akishuka, ashuke.
A drop.
Afu yeye awe
Sasa kwa nini hakimu unaitaka na pesa ya mrembo? Kwa nini sasa wewe
hiyo. Mimi hata ningekuwa Hakimi ningetaka.
eh?
Imagine, yani mimi ningekuwa Hakimi.
Eh. Eh.
Inawezekana Hakimi alikuwa hataki.
Eh.
Alitaka tu kumrusha roho. Sasa hiyo milioni 2 yako ambayo unaiona, na mimi naitaka. Alafu uone the way ina feel yani. Yani nataka nikuonyeshe tu the way it feels yani.
Au unaichukua afu unamrudishia.
Yani angefanya hata hivyo.
Yaani afu kweli.
Yani nikuonyeshe tu the way it feels kutaka half of my money.
Lakini by the way mahakama bado haijaamua kuhusu hii issue ya
Na inaweza ikaamua wakagawana. Trust me. Hiyo Kiafrika sasa hiyo ni kwa sababu watu wenzetu ni wazungu. Kiafrika hiyo ushalogwa yani.
Yaani mpaka hapo wewe.
Yaani unataka na hii.
Ila Hakimi na wasiwasi na kiwango chake kurudi uwanjani.
Yaani
Kumbuka mwanamke ni mzungu eh. Alafu kwenye taifa la watu.
Waafrika tunaamini kwenye juju sana.
Yupo kwenye taifa la watu ujue.
Yupo kwenye taifa.
Na anacheza mpira. Na unajua kwenye mpira kuna mambo mengi babu.
Na by the way ni
Ukuta enka hizo zinaanza kusumbua, si misuri, sijui nini, mambo mengi, kadi umepigwa kadi nyekundu dakika ya 10 tuko huko.
watu wenye mashabiki wa, kwa sababu mwanamke pia si nimekwambia na mashabiki kwa sababu anafanya sanaa. Mashabiki wa mwanamke nadhani sasa hivi wanamchukia sana Hakimi.
Wanaomba dua hizo yani
Kwa hiyo Hakimi kazi anayo Hakimi.
Apoteane.
Anayo kazi.
Mzigo anao.
Kuna mwanamke mmoja jana nilishare kwenye status, nilishare pia, niliona meme moja nikachukua nikashare kwenye status yangu. Ilikuwa nasema kwamba kuna kama bosi amekuuliza ni transfer mshahara wako kupitia nani gani, yani kuna ameweka banks pale afu ameweka na mitandao ya simu.
Nani gani? Okay.
Jamaa akamwambia through my mommy account. Umeona?
Oh, I remember.
Hapo chini akaandika
Wameweka pale, wameweka Mastercard, wameweka ATM, na nini.
wameweka PayPal. Jamaa akamwambia no, akachagua mommy account.
Weka hii, weka ya mama hiyo huko.
Alafu chini akaandika Hakimi mode, yani ni mode ya Hakimi. Sio umeelewa kwamba inaenda kwa Maza, mimi nitamuomba Maza mwenyewe.
Tutamalizana juu kwa juu.
Kuna mwanamke mmoja akasema huu ni upumbavu, mnashabikia upumbavu. Yeah, mnashabikia. Nikamwambia aliniambia mimi personal, nikamwambia yeah, of course kwa upande wako unaweza ukahisi hivyo, lakini make sure, chukulia kama wewe tumeingia kwenye mahusiano na mimi, umeona tupo sasa Ulaya huko.
Hiyo alikuambia wewe person.
Wewe ndo una pesa, mimi nina pesa lakini kidogo. Alafu tukaoana tukasema kwamba half of money Tukiachana tutagawana.
Tuweke pasu.
Tuweke pasu.
How do you feel?
Nikamwambia tume break up, nataka half of your money ambayo wewe ulizichuma kwa jasho lako. Mimi nimezikuta, nimeweka zangu kidogo tu. Unajua tunachanga tunasema.
Hebu ichukulie kiupande wako yani.
Nikasema ichukulie kiupande wako. Yaani nimpa tu concept ndogo.
Utaifeel vipi hiyo?
Akasema haiwezekani hiyo. Nikamwambia basi umeshajiua.
Kivi. Oh.
Basi ndo the way.
Umeshajimaliza. Yawezekana watu hii issue wanaiona ni ngumu sana kwa sababu iko upande wa men.
Yeah.
Yaani lakini ukiigeuza katika side ya pili, too difficult bro.
Ni ngumu pia. Ni yani afu ukitegemea pia mtu ambaye unataka kugawana naye mali ana pesa ndogo.
Yani kabisa yani.
Wewe bro, pounds milioni 19 kwa dola milioni 2.
We pesa Uingereza ile baba.
Bro, yani hapo unajua ni mileage.
We.
Yani ni mileage. Ndio maana nakwambia angepewa hata robo angekuwa na zaidi ya dola milioni 8.5.
Hiyo ni robo hiyo.
So imagine.
Imagine.
Yani
Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka nikiweke clear hichi kitu. Kama unahisi una mpenzi wako, una mtu wako mpo kwenye mahusiano mnaaminiana, aminianeni. Yaani hii isije ikaweka matabaka. Unajua kuna family ambazo kuna watu ambao wanapendana, wanaaminiana, wana trust.
Alafu Waafrika pia Waafrika wanapenda kuna nini?
Endeleeni na hiyo. Yaani kama mnaaminiana ishini kwenye huko. Kama unahisi kuna mikwaruzano kila wiki haiishi na mwenzako, unajua ukitaka umjue mtu vizuri, mwangalie pale anapokuwa na hasira.
Ishini humo.
Mtu akiwa na hasira ndo anatoa vitu vyake alivyo navyo. Kama mtu umekika kihaidi muda mrefu, akiwa na hasira anaanza kuvitoa vile vitu, anaanza kuviongea, bwana yani wewe siku mimi siku ya hivi na hivi. Bwana wewe ipo siku, no, yani pale anza ku take action. Yani chukua kabisa vitu vyako na nini weka sawa. Yani anza kujiwekea uzio mapema. Lakini kama mtoto wa watu kila siku kukuambia maneno mazuri, amgombani, mko kwenye couple yenu labda miaka 10, miaka 20 wengine, eti kama mfano imetokea issue kama hii na wewe unataka ubadilike. No, live your life.
Alafu mi waga nawashangaa sana. Sijajua wanasema mi hata wazazi wangu nawaona pia.
Yeah.
Unakuta watu wamekaa more than 20 years alafu wanakuja kugombana kwa kitu cha kipuuzi.
Yeah. Eti.
Yaani inakuwa ni alafu men na familia tayari inakuwa ni yani inakuwa ni kitu cha ajabu.
Na kids pale.
By the way, mimi kwa upande wangu ninavyohisi, ulivyosema mwanzo kwamba kama tumekutana labda mwanaume ndo ana pesa, maana most of the time mwanaume ndo anakuwa na pesa, alafu anaingia kwenye mahusiano na mwanamke.
Yeah, sure.
Kama mmepata bahati ya kuoana mkapata watoto, mkiachana, hapo mwanaume una haki zote za kumhudumia mtoto wako, na kama kuna umri ambao mtoto bado hajaweza kudecide akae na nani, ina maana you have to pay, lazima umlipe mama yake ndo aweze kumhudumia mtoto wake.
Yaani kwamba bana he unalea mtoto wangu, chukua hiki,
Yeah. Chukua hiki hapa. Sio nakupa wewe. Mimi na wewe tumeachana. Mimi natoa hii pesa uweze kummaintain, uweze kumlea mwanangu. Si umeelewa?
Enough.
Sasa hicho ni kiwango ambacho inategemea na wewe upo kwenye level gani ya maisha. Kama ni mwenzangu upata 10,000 kwa siku, ina maana utajua hapo unagawa vipi.
Unatoa maokoto gani?
Kama ni mwenzangu kupata milioni 1 kwa mwezi, utajua wewe unampa shilingi ngapi.
By the
Lakini hizi mambo za kusema eti tumeachana tugawane mali, no, labda umekufa. Kama umekufa tutagawana.
Lakini by the way kuna mfano mmoja hivi watu nadhani watu wa soka watakuwa wananielewa. Somebody mshikaji mmoja hivi ni black anaitwa Emmanuel Abuye. Kitu kama hicho, kama nitakuwa sijakosea, watu ambao nitakuwa nimekosea watanirekebisha hapo. Yule mshikaji aisha kucheza soka huko, cheza Arsenal, kucheza vilabu vingi sana huko Ulaya huko. Na mshikaji alioa mwanamke mzungu. Umeona? Wameenda, ameenda, ameenda. The time mshikaji anakuja kustaafu, kiwango kimedrop, anaenda sasa ataka aishi maisha yake, wanagombana na mke wake. Umeona? Bahati mbaya wenzetu kule mwanamke yani sheria zinamfavor sana, tofauti na huko Afrika.
Sana sana.
Yani karibia pesa ya utajiri wake yote ilienda kwa mwanamke kwa sababu ndo ana watoto na nini, mahakama imeamua vile, mshikaji karudi kwao kijijini huko. Imagine mchezaji katokea labda tuseme huko Tanzania vijijini huko.
Bado alikuwa na dream kubwa.
Umeona yeye, afu umecheza mpaka soka Ulaya kule, unarudi Afrika afu hauna pesa. What can I imagine? Imagine yani feel hiyo kitu kama ni kwa upande wako. Kwa hiyo watu wawaze mara mbili hichi kitu, yani wakifikiria mara mbili na watokea watu, na sio mchezaji wa kwanza Hakimi, ishe kuwatokea. Sio wa kwanza. Kwa hiyo hivi vitu yani ni ku understand unaishi na mtu wa namna gani yani, ushanielewa? Na kitu kingine ambacho watu inabidi wakae nacho, usiishi na mtu ambaye hamuendani yani. Ushanielewa? Mpaka mtu anakuja kuchukua action kama hizi, Ina maana pale mlikuwa mnaogopeana tu.
Kama ulikuwa na mapenzi ya kweli na unasema let's everybody move on. Ina maana ungeondoka wewe kama wewe kwamba bwana, mimi na maisha yangu, umenikuta na maisha yangu, I can do my own.
Yeah, sure.
Yeah, so kufanya hivi ni kutaka pia kukomoana kwenye ndo kama tulivyorudi pale, utaki mafanikio ya ex wako.
Endelea na vitu vyako. Yeah, sure.
By the way, tumeongea sana, tunataka pia maoni yako kupitia comment section hapo, tuambie unahisi vipi kuhusiana na hichi cha Hakimi. Ni alikuwa sawa, amejiongeza kama watu wengi wanavyomsifia, ama ni mtoto wa mama kama watu wengi pia wanavyomwambia kwamba unamsupport Hakimi, wewe mwenyewe mtoto wa mama wewe.
Hii ya mtoto
Umeona? Tuambie pia kama ni mtoto wa mama, lakini trust me, imagine Hakimi angetoa zile pesa, angedrop.
inaenda sana hii.
Kipi better? Alishaongea moja kati ya watu nishapiga nao story. Sema kipi better kati ya kudhalilika na kuchukua ushindi lakini watu wanakucheka.
We ushindi always baba.
Kwa hiyo Hakimi amechukua ushindi, watu wanamcheka lakini amechukua ushindi.
Yani mwisho wa siku kuna maisha yako, kuna maisha yako pia.
Imagine angedrop,
Yani baada ya hizi noise kuisha hizi, kuna maisha yako wewe ndo utabaki nayo.
kuna maisha yanaendelea. Kuna bills.
We.
Usio umeelewa? Mwisho wa siku mwanamke angeondoka na pesa, Hakimi angedrop. Mwanamke sawa, watu wangefly kwenye side yake, lakini end of the day angeenda angezispoil kama Bill Gates alivyo. Yeah, so
Umeona watu kwenye comment section pale watoe maoni yao.
tuambie wewe unahisi hii swala limekaaje kwa upande wako. Mimi naitwa Lee CK, niko na Victor Madaha, Viglax 96. Hii hapa ni Bongo Plus TV Entertainment. Tuko nafanya conversation kwenye The Conversation. Kama hujajiunga na sisi basi hakikisha umesubscribe, umelike na comment. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.